Naam, ni kwa mara nyingine tena na siku ya leo basi nimeona ni vema nikakuandalia video hii ambayo itatuonyesha namna ambavyo mashambulizi ambayo yamefanywa kwa takribani mwaka mmoja na miezi yote ambayo inasonga, kwa maana kwamba mzozo wa Urusi na Ukraine ama vita ya Urusi na mataifa ya magharibi ambayo yako nyuma ya taifa la Ukraine, kwa namna ambavyo wamepata kufanya mashambulizi ambayo yamepata kuathiri maeneo muhimu zaidi ya Kiukraine ambayo yalikuwa yanaonekana ni maeneo yenye wadhifa mkubwa sana ndani ya taifa la Ukraine. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Naam, lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video ili uendelee kujionea video ambazo tumeendelea kuziweka hapa tangu kuanza kwa mzozo wa Urusi na Ukraini. Naam. Kufuatia mapigano makali ambayo yameendelea kushuhudiwa yakifanyika ndani ya taifa la Ukraine, na hii ikiwa ni moja kati ya mnyukano mkali ambao tumeendelea kushuhudia kutoka kwa mataifa ya magharibi, ikiwemo kiongozi mkuu ama kiranja mkuu wa kuratibu kile ambacho kinaendelea pale nchini Ukraine kama vita dhidi ya Urusi. Hapa nazungumzia taifa la Marekani. Mataifa ya magharibi yameendelea kupeleka silaha mara kwa mara pale nchini Ukraine tangu kuanza kwa operation ya Urusi ndani ya taifa la Ukraine, na operation hiyo ikiwa ina lengo la kurejesha miji ambayo Urusi ilikuwa imeingia kwenye mkataba na Ukraine, ikiwa ni moja kati ya mapatano ya kwamba taifa la Ukraine litaendelea kushirikiana na Urusi. Lakini baada ya taifa la Ukraine kuonekana kupindua na kubadili matokeo na huku wakidai ni nchi ama taifa huru, basi wakaamua kujiunga NATO, na hii ikachukuliwa kama ni hatua ya kukiuka mkataba ambao walipata kuingia na taifa la Urusi. Na hichi ndicho ambacho kikapelekea taifa la Urusi chini ya kiongozi ama niseme rais wa taifa la Urusi, taifa ambalo linaongoza kwa nyuklia zaidi ulimwenguni hivi sasa, ambalo linaendelea kusumbua nchi kibao za magharibi, na kwa teknolojia zake ambazo zinaendelea kuwa ni hatari zaidi, na mataifa yote yameendelea kushuhudia kipigo ambacho kinaendelea pale nchini Ukraine kutokana na upelekwaji wa silaha mbalimbali ambazo wameendelea kuzipeleka pale nchini Ukraine, lakini matokeo yake ni kwamba wanaendelea kupigika vibaya mno. Naam, naendelea kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kimepelekea kama unavyopata kuona hapa mijengo yote hii hapa unavyopaona hivi palikuwa ni eneo ambalo linaonekana kama ambavyo mkoa wako unavyoonekana hapo unapendeza, lakini baada ya mashambulizi basi magorofa makubwa ambayo yalikuwa yanavutia zaidi na watu walikuwa wakiendelea kupiga picha za hapa na pale na huku wakiendelea kujivunia jiji lao lenye kupendeza, basi baada ya mashambulizi makubwa ambayo yamepata kutokea, basi picha zote ambazo unaziona kwenye video hii zimeweza kuonyesha uhalisia wa namna ambavyo hivi sasa nchi ya Ukraini imepata kuharibiwa, na huu ndio muonekano mpya kabisa ambao unaonyesha taifa hilo la Ukraini kwa namna ambavyo limepata kushambuliwa na mashambulizi makali ambayo yanaendelea, na hii ikiwa ni hatua ya Urusi katika kunyakua maeneo yote ambayo baada ya Ukraini kukiuka makubaliano ama mkataba ambao waliingia, na hiyo ilipelekea bwana Vladimir Putin basi aingie vitani, na mataifa ya magharibi hayakukubali kuona Urusi inanyakua maeneo hayo kwa Ukraine, na wao ingari wanajiona ni taifa lenye nguvu zaidi duniani, yani super power in the world. Basi hii ikapelekea mataifa ya magharibi kuendelea kuipatia Ukraine silaha nzito nzito, na huku target yao kubwa ikiwa ni kuionyesha Urusi Kwamba wao ni miamba wa dunia nzima, lakini kilichotokea ni tofauti na kile ambacho wao walizania, kwa maana kwamba walizani kuipatia Ukraine silaha nzito nzito na kuendelea kuiwekea vikwazo Urusi, hii itapelekea Urusi kukata tamaa na kusalimu amri na kupiga magoti chini ya mataifa ya magharibi. Lakini kile ambacho kimetokea hivi sasa basi kimeishangaza dunia, yani ulimwengu mzima hivi sasa uko makini zaidi katika kujua ni nini ambacho taifa la magharibi, mataifa magharibi yanakifanya dhidi ya Urusi kutokana na kushindwa kwao. Mpaka hivi sasa ni kwamba ni wazi taifa la Urusi limeweza kushindana na nchi zote ambazo zinapeleka misaada pale nchini Ukraine, zaidi ya nchi 50, lakini bado mkongoto ama kipigo ambacho kinaendelea basi ni kipigo kitakatifu. Bwana Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi huyu ambaye ameonekana kutokuhofu wala hatetemeshwi na chochote pamoja na vikwazo vyote ambavyo amepata kuwekewa, lakini mpaka hivi sasa yeye anaendelea kushusha kipigo dhidi ya silaha zote za mataifa magharibi, na huku akiendelea kuharibu miundo mbinu ya Ukraini na maeneo yote ambayo yanaonekana yanatumika kijeshi basi yameendelea kuteketezwa kwa namna hii. Naam, mimi nikusii wewe ambaye ni mara kwa kwanza kututembelea kwenye chaneli hii, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na update mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraini. Mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba huko nchini Ukraini kipigo kinazidi kuendelea. Nami nimeendelea kukuandalia video mbalimbali ambazo zinaonyesha uhalisia, nasi mara kwa mara tumekuwa tukikuchambulia kile ambacho kinaendelea kwa vitendo, na hii ndiyo desturi yetu. Kwa wewe ambaye ni mara kwa kwanza kututembelea, unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na utaona video nyingi zaidi ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Nasi tumeendelea kukuhabarisha mara kwa mara kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na leo nimelenga zaidi katika video hii kukuonyesha namna ambavyo taifa la Ukraine limepata kuharibiwa vibaya mno. Unapoambiwa Ukraine kwa sasa hivi, basi ujue Ukraine hii unayoiona hapa ndiyo Ukraine ambayo uko wenzetu wanaiishi kabisa. Kwa wewe hapo unaona angalau kidogo utaona kwamba kuna unafuu, lakini walioko huko basi wanaona kwamba imegeuka jangwa. Na hii ikiwa ni moja kati ya kauli ya rais wa Urusi ambapo alipata kuonya jeshi la Ukraini ama serikali ya Kiev ambayo inaendelea kuwapokea mamluki wa NATO ambao wana lengo la kuizuru Urusi, na hii imepelekea uharibifu mkubwa ndani ya taifa la Ukraini kutokana na rais wa taifa hilo kuendelea kumpuuza Bwana Vladimir Putin licha ya kwamba ameonyesha nia na onyo kali, lakini bado inawezekana mataifa magharibi yameendelea kumpa moyo Bwana Vladimir Zelensky kulingana na namna ambavyo wao wanadai wametaifisha mali za Urusi katika mabenki yao. Basi hii imepelekea taifa la Ukraini kuendeleza vita dhidi ya Urusi, na jeshi la Urusi halijaendelea kuwanyima kipigo. Basi kipigo kinachoendelea ndo kama ambavyo unapata kuona hapa. Maeneo haya yote kama nilivyopata kukuambia hapo awali ni maeneo ambayo yalikuwa yanavutia, na haya unayoona hapa majengo yaliyoharibiwa basi yalikuwa ni majengo mazuri zaidi, na hizi picha zimepigwa katika anga za mbali sana, na hapo ukizumu basi utaona kwamba eneo hili limekuwa jangwa. Bwana Vladimir Putin alipata kusema mnamo mwezi wa 8 mwaka 2022 kwamba iwapo Marekani ikaendelea kuipatia silaha nzito nzito Ukraini, basi hii itapelekea yeye abadilishe kuwa jangwa eneo la Ukraini. Lakini mataifa ya magharibi hayakukoma wala hayakuhofia chochote dhidi ya Urusi, bali waliendelea kupeleka misaada ya silaha hizo, na silaha hizo tulipata kuona zinaendelea kutumika huko Urusi zikizuru maeneo mbalimbali, na hii ikapelekea Bwana Vladimir Putin, pamoja na kwamba alikuwa anawaonya ili wasiingie vitani, ikabidi aingie moja kwa moja katika kukabiliana na wanajeshi wa Ukraine ambao wameonyesha nia ya kuendelea kuzuru vikosi vya Urusi ama kuzuru mipaka ya Urusi. Basi matokeo yake ni kama ambavyo unapata kuona hapa, jeshi la Urusi baada ya kujibu mapigo, basi maharibiko makubwa sana yamepata kutokea kama ambavyo unapata kuona hapa. Maisha huko nchini Ukraine mpaka hivi sasa ni magumu sana kutokana na kile ambacho kinaendelea kama operation ya Urusi dhidi ya mataifa ya magharibi. Nchi zaidi ya 50 zinaendelea kutuma misaada kutoka sehemu tofauti tofauti, tena si misaada ya kitoto, ni misaada ya silaha nzito nzito. Lakini mbele ya rais jeuri zaidi duniani Bwana, yani hapa namzungumzia sio mtu mwingine bali ni Bwana Vladimir Putin, rais ambaye ameonekana kuwa ni jeuri na mwenye kiburi cha hali ya juu kwa namna ambavyo amepata kuwaonyesha jeuri kuu mataifa ya magharibi na NATO ambao wameungana ili kulindana, na hii imepelekea wao pia waendelee kujiona superpower duniani. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozidi kuona mzozo wa Urusi na Ukraine unavyozidi kuendelea, basi ni wazi kwamba kuna superpower zaidi ya mataifa ya magharibi, na superpower huyo si mwingine bali ni Urusi. Urusi ina nchi pia ambazo zinaendelea kuisapoti, lakini nchi nyingi zaidi ziko upande wa NATO. Nchi za BRICS basi ni nchi chache sana, lakini kwa kile ambacho tunaona kipigo kinachoendelea, basi tunasubutu kusema nchi za magharibi hivi sasa basi zinaendelea kuelewa kwamba wao si kitu mbele ya taifa la Urusi. Nadhani pia mpaka hivi sasa mataifa magharibi yanajiandaa kuingia moja kwa moja katika vita, kwa maana kwamba hapa saizi wanaingia kwa siri siri, kwa maana kwamba wanatuma silaha na wanajeshi mbalimbali ili kuweza kuisaidia Ukraine, pamoja na kwamba wanaendelea kupigwa na vitambulisho vyao kama ambavyo vinaonekana katika video ambayo nimepata kuweka hapo jana, katika video ambazo zimepata kupita hapa, basi ikionyesha vitambulisho vya wanajeshi kutoka nchi tofauti tofauti ulimwenguni ambao wameonekana kutumika pale nchini Ukraine, na baada ya kushambuliwa basi vitambulisho hivyo vikathibitisha kwamba taifa la Urusi ni taifa ambalo kwa hivi sasa tuliite super power duniani kwa namna ambavyo wameweza kukabiliana na serikali nyingi zaidi ulimwenguni. Mpaka hivi sasa bado wameendelea kukabiliana nao, na huku wakiendelea kunyakua maeneo mengine muhimu zaidi. Eneo la Bakhmut ambalo pia lilikuwa lina usumbufu mkubwa sana, basi ni eneo ambalo limeongoza kwa kuwa na mamluki wengi zaidi wa mataifa magharibi, mpaka Urusi inalichukua eneo hilo mikononi mwa vikosi vya Wagner PMC. Basi maelfu ya wanajeshi kutoka ulimwenguni kote wameendelea kuteketea. Jeshi la Urusi kila ambapo limeonekana kukabiliana na mataifa ya magharibi, yani kwa kuwaua wanajeshi wao ambao wametumwa pale, lakini bado wakashangazwa na kwamba wanajeshi hawaishi katika kikosi cha Ukraine, kwa maana kwamba kuna washona sare ambao wanashona hizo sare na kisha wanawavaisha wanajeshi wa mataifa ya magharibi kutoka sehemu tofauti tofauti ulimwenguni kote. Basi wanajeshi hao wameendelea kuwa na rogo za taifa lao ili kuwakilisha kwamba taifa lao limewatuma na wao wamefanya kazi kubwa. Basi wanapouawa, hii inaonyesha wazi kwamba siri yao inakuwa imefichuka mbele ya taifa la Urusi. Ni nini ambacho kitatokea iwapo nchi ya Marekani ikaingia moja kwa moja kukabiliana na Urusi? Na Urusi mpaka hivi sasa imeshaona kwamba nchi nyingi ambazo zimetuma wanajeshi pale ni maadui zao, kwa maana kwamba wameamua kuunga mkono kile ambacho kinafanywa na mataifa ya magharibi, na hii itapelekea nchi nyingi tukaona zinashambuliwa na Urusi iwapo Marekani ikajiingiza moja kwa moja katika vita dhidi ya Urusi. Pamoja na hayo yote ni kwamba rais wa taifa la Urusi na rais wa taifa la Ukraine, kati yao hakuna ambaye yuko tayari kurudi nyuma, kwa maana amekwisha kuanza na ameshatumia gharama kubwa sana na uharibifu mkubwa umetendeka, kama ambavyo tumepata kuona daraja la Crimea limeripuliwa, lakini pia mpaka mtoto wa kiongozi hatari zaidi ulimwenguni ambaye anafahamika kama Bwana Vladimir Putin, ambaye anaongoza taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na nyuklia na viwanda vingi vya kutengeneza silaha hatari zaidi duniani, taifa ambalo mpaka hivi sasa watu wengi ama mataifa mengi yameanza kuona kwamba kumbe taifa hili tulikuwa tunaliona ni dhaifu, kumbe ni taifa hatari zaidi kutokana na vile ambavyo linakabiliana na mataifa ya magharibi. Sasa kiongozi huyu kwa operation yake tu imesababisha mtoto wake wa kike ambaye pia alikuwa katika uongozi wa kijeshi akauawa kwa kutegewa bomu. Hii imekuwa ni moja kati ya matukio yaliyompa uchungu zaidi kiongozi wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin, na huku tukiendelea kushuhudia mambo mengine mengi, na mpaka inafika hatua ambayo yeye mwenyewe anataka kulipuliwa na drones za Kiukraine. Hii imepelekea Taifa la Urusi kuzidisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Ukraine na miji mbalimbali ya Kiukraine, na tumepata kuona baada ya tukio hilo Kiev imepigwa vibaya mno na makombora ya Urusi. Yaani kwa kweli bwana Vladimir Putin amechafukwa na roho kutokana na kile ambacho kimeendelea kufanywa na kiongozi wa taifa la Ukraine ambaye anashirikiana na mataifa ya Magharibi. Na kwa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa ni kwamba jeshi la Urusi linatumia silaha nzito nzito kuteketeza kabisa kambi za Kiukraine, kwa maana kwamba mataifa magharibi wanatuma wanajeshi wanafika katika kambi hizo, basi wanaposambaratisha wanakuwa wameangamiza wanajeshi wengi pia wa mataifa ya magharibi. Urusi hivi sasa inatumia ndege hatari ambazo zinaruka katika anga za mbali, na ndege hizo zinakuwa na vipimo kabisa kwamba zipige sehemu gani na zinadondosha kombora zito. Kombora hilo litakapotua katika kambi, basi inateketeza kila kitu, na hii imekuwa ni mbinu ambayo inaiwezesha Urusi kuendelea kupata ushindi mkubwa katika uwanja wa kivita, tukiachilia mbali drones ambazo zimeendelea kutumika vema katika kuteketeza silaha zote ambazo zinatumwa na mataifa ya magharibi. Tumeshuhudia hivi karibuni kwa takribani miezi kama mitano yote mfululizo drones za Irani zikiendelea kuteketeza silaha na mifumo mbalimbali ya Kiukraine ambayo imeonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kushambulia mpaka maeneo muhimu ya Urusi. Lakini baada ya drones hizo, basi silaha hizo zimekuwa ni majivu ndani ya taifa la Ukraine, na hii imemkasirisha zaidi rais wa taifa la Marekani Bwana Joe Biden, na hii imepelekea Bwana Joe Biden mpaka hivi sasa kufikiri namna ya kuisaidia Ukraine kwa mapana zaidi, na mpaka amefika hatua anataka kutuma ndege hatari za kivita, na huku akiendelea kuionya Urusi isitishe mara moja, na jeshi la Urusi wala halizingatii bali linaendelea kukabiliana nao. Naam, asante.